Umefuata nini huku chumbani?
Shemeji, kiukweli nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Nakupenda sana shemeji yangu.
Mama nasi anafanya nini? Mama! Mama!
Jamani. Kula starehe mama. Chukua ukamishe basi.
Mama! Wewe naye.
Jamani.
Wewe naye.
Nimesema muanze, mimi nakuja. Wewe mdogo.
Njoni huko.
Hivi bwana, unajua hiyo tabia yako siipendi kabisa. Kwani kabla ya kuja utoi taarifa, je, ungemkuta Dani humu ingekuwaje?
Sasa je, hiyo ndo karibu.
Unajua fika Dani rafiki yangu. Je, ungekuja huku kumkuta humu ndani ungefanyaje?
Afu mama nimekumbuka. Hivi unajua Wifa ametoka ameenda kumtafuta mama yake?
We.
Hajaonekana mpaka leo.
Hivi imekuwa serious kweli?
Anasumbua watoto wake yule mama jamani.
Nyie jamani.
Shoga yangu tuachane na watu tufanye ya kwetu. Ila hapa shoga yangu mtoka mweupe.
Yaani nimependeza.
Umeng'aa. Kwa cute hata.
Mjini akuongoke kwa kweli.
Shamba kumpendezi mtu.
Yaani wewe, yaani tofauti kabisa na nilivyokuja.
Cheza na jembe. Mwanao anasuka suka.
Ndio, nakuona unang'aa mwanangu sasa hivi. Nywele hizo nakwambia umebadilisha.
Ila mimi namshukuru sana Dani. Ana roho nzuri.
Sana sana najivunia kwa kweli kuwa na mtoto Dani.
Kaka tunaye.
Ah, mama wewe.
Niambie mwanangu.
Unaendeleaje?
Salama vipi? Kwema?
Ah, kwema kabisa mamangu. Shikamoo.
Mimi nilikumisi nikaona nije. Tatizo liko wapi?
Ah, niambie.
Wewe ulikuwepo before hata huyo Dani. Leo ndo waanze kusema Dani ndo zaidi yako wewe.
Ah, niambie.
I miss you.
Kwa kuna miss tu.
Ulikuwa unaangalia nini hapo?
Angalia Mbosso, sio mchezo huyo mwamba huyo.
Basi tuachane naye. Oh.
Mbona kama unang'ata maneno?
Jamani, mimi si nilikumisi au wewe?
Sasa mimi hapo umeniona tayari.
Sawa, lakini mimi nimekumisi.
Sasa hebu fungua bwana, umemisi nini? Unataka au? Kwa kweli basi.
Mimi nimekumisi bwana.
Umeutaka. Mtoto kautaa. Usio anakuwa mwoga kwangu wala aibu nini ukija hapa kwa mwamba. Safi.
Okay. Kwa hiyo
twende nikakupa mambo yako.
Tunasema maneno hayo bwana.
Sasa nakwambia wewe mwanamke wangu au?
Twende basi.
Marahaba.
Naona una furaha zako mwenyewe mamangu.
Mashaka niko kwa mwanangu.
Ah, yaani ukiwa hivyo ukiwa na furaha na amani, kwa kweli moyo wangu unakuwa na amani kabisa mamangu.
Nashukuru mwanangu.
Ah, dada vipi?
Safi kwema.
Kwema kabisa, mzima?
Mzima.
Okay, vipi wifi yako iko wapi?
Wifi ametoka. Wanadai kwamba wameenda kumtafuta mama yao.
Ah, okay. Basi mimi natoka.
Akirudi mwambie nimetoka kidogo.
Sawa, haina shida dada.
Haya, kwa amani.
Haya.
Mama. Penda sana mamangu.
Asante mwanangu.
Ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Ah, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Oh, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Ah, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Matusi ya mama wakwe baada ya ndoa, nyumbani amani hakuna baada ya ndoa, maeksi kurudiana baada ya ndoa, mawifi kuchuka.
Njoo uone.
Nini wewe? Nione nini?
Jamani, njoo uone.
Nini si useme?
Jamani, watu wachafu.
Useme kitu gani?
Njoo uone, njoo uone.
Wewe uone kama tuna kazi zetu jamani.
Sio mara moja uone jamani, kuna shida nini?
Hebu yetu unaniumiza bwana, unaniumiza. Hebu niache.
Jamani, kumbe nyinyi ndo tabia yenu eh. Choo chake chini kinatoka kwa kakako. Unalala wewe.
Yeye ndo kanivuta, akaniambia nje nione uchafu.
Nyo, kwa mtu kaka sisi tunasubiri Sio wanamalizana chooni.
Jamani, kuna nini?
Jamani.
Yaani wewe nilikuwa nakuamini nakuona kama mzuri, kumbe ni taira, ni kichaa kabisa. Sasa huyu anakupa nini wewe? Eh? Choo chake chenyewe anapewa na kaka yako. Wanakupeleka chooni kwenye kinyesi fya. Anakufligisa. Kwa maana una balaa ya kwanza ama ni nini? Uchafu uchafu kitu gani? Kakuvuta kitu gani mtu mzima mwenye balaa ukubuu? Akuvuta nini umekuwa mtoto mdogo wewe? Usisukume. Mwana anakubeba hivyo. Itakuwa leo kuna mambo hayo hayo. Mtoto rahisi. Tabia zako tu zinaonekana uso wako. Kichwa kaa shivu, unasukumia nini sasa? Haya wewe kitu gani? Kitu gani wewe? Hivi kweli mimi mwanangu anaweza akachukua mtu kama huyu? Eh? Usieleweka wewe.
Umbea tu.
Umbea wewe. Mwanamume mzima una hata kichogo. Kikorokocho wewe. Kwa hiyo mwanamke ana adabu. Nakwambia hivi mwanangu, sisi tutakuwepo na tutazidi kuwepo. Kwanza wanangu, hii hamna hadhi ya chooni. Ndio maana mwanangu kaolewa tunatamba kama mama kwetu. Upo yule ana hadhi ya chooni, sura yake tu mwenyewe ile kikorokocho akaamua mchague anaendana naye. Sasa hapa cha msingi leo mambo ni hadharani na sijui tu serikali za mtaa ningeenda kushtaki jambo hili. Haiwezekani mtu unani chooni.
Ni kwa nini umenivua nguo kiasi hiki? Ni kipi ulichokifuata kwa yule chizi?
Samahani kaka. Sikudhamiria kukudhalilisha kaka. Ila ndio alikuwa ananivuta. Samahani kakaangu.
Kelele! Mpumbavu mkubwa wewe. Shami, kitu gani wewe ulichokifuata kwa yule chizi? Unakosa nini mwanangu hapa ndani? Kakako anafanya kila analoweza ili mradi asikuone unadhalilika. Lakini umeona haitoshi mwanangu. Umeamua kutuvua nguo. Hali ya kuwa wewe unajua kabisa maisha tunaishi hapa ndani.
Yako. Mimi mwenyewe nilikuwa najua mstaarabu. Kumbe kweli anakubali kwenda kufrigiso chooni. Kweli? Awe. Hata wanakuja mwezi kukubali.
Lakini mdogo, wale unajua wanaonekana tu.
Unajua makelele kwa nasikia.
Sio mama mtu, sio mtoto mtu. Inaelekea ndio level zao walikotoka.
Umeweka gumzo kubwa. Yaani kila mtu humo ndani anakuzungumzia wewe. Shami, hayo ndio malezi niliyoyalea mimi.
Ndio malezi niliyolea wanangu. Baba, kwa aibu aliyotutia Shami, mimi naona bora tugee tu nauli turudi nyumbani. Hii aibu haikwepeki.
Mimi nilikuwa nasikia zile pukusha lakini nikasema kuna viumbe vyangu kule. Nitasikia, nitaipata tu hii habari.
Mimi nakuangalia tu siku hizi, maana unajifanya slay queen. Mama hutaki kukaa na sisi, wewe ndio wewe mama. Yaani ndani ndani na wewe, yaani leo kama zali tu kukaa hapa. Sasa mimi nina shida na wewe. Nakuangalia tu.
Sasa nyie ndugu zangu unawajua,
Unatujua nini? Umesikia kelele, ndio mtu anakuja amekuja kushuhudia. Umekuja kushuhudia mambo yalivyo live bila agenda.
Basi jamani, mambo yatakuwa mengi hapa.
Kidada anajitia bae mzungu.
Maana sasa inaone sio mmenipa story umbea, mnaanza kunichamba mimi tena. Umbea unabadilika.
Sema mama, tuache masiara. Yaani natamani hata ningekuwepo.
Wewe unakuzurura umezidi.
Mama, hiyo haliwezi kuwa suluhisho. Haliwezi kuwa suluhisho kabisa.
Unaona? Unaona aibu uliyomtia kaka yako mpaka anajisikia vibaya? Unataka kufanyia nini Shami mpaka ulizike? Akufanyie nini kaka yako? Maana anajitahidi kila awezalo. Anakufanyia limradi tu upate faraja, lakini unaona haitoshi mwanangu. Haya, unachokitafuta utakipata.
Mama, na maji yakimwagika hayazoleki. Ila wewe usirudie tena ujinga uliofanya.
Cha. Cha. Eh?
Ah.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimekaa hapa kidogo.
Okay. Kwa kweli kilichotokea jana hakijanifurahisha kabisa. Yaani hakijanipendeza na sijavutiwa nacho. Katika watu 1000 niliotokea kuamini, wewe ni mmojawapo. Sasa ninaomba hili lisijirudie tena. Lisijirudie tena. Sijui umenielewa? Ila leo kuna kitu nataka unishauri. Nataka kujua kuhusu shemeji yako. Sasa nataka kujua, je, kuna chochote unachokifahamu kuhusu shemeji yako?
Kwanza ndugu yangu nianza kuomba msamaha kwa jambo ambalo limetokea. Unajua sikuwa mimi tu, yani kwamba yani ile ilikuwa kama upepo wa kisulisuli umenipitia. Si unajua tena mambo haya eh? Lakini kuhusiana na shemeji, kusema kweli ndio kuna jambo nalijua.
Tunakijua?
Kusema kweli.
Bwana, ninachojua mimi kutoka kwa shemeji kusema ukweli.
Oh, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Ah, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Oh, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Ah, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Matusi ya mama wakwe baada ya ndoa, nyumbani amani hakuna baada ya ndoa, maeksi kurudiana baada ya ndoa, mawifi kuchukiana baada ya ndoa, matusi ya mama wakwe baada ya ndoa, nyumbani amani hakuna.